Ni imani tuamini. Ndio maana maombi yetu ndani yake yameambatana ujasiri, hayana mashaka. Hatuogopi chochote chini ya jua tukiwa katika orbit yetu. Maana yule ambaye uzingatie mapenzi ya Mungu nini? Usiseme kila mahala, zingatia mapenzi ya Mungu nini juu yako.
Kabla sijaenda kuomba na kusema machache, naomba ni waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai. Lakini wewe unaweza kutoa Wakolosai ukaandika waraka wa mtume Paulo kwa wakazi wa Dar es Salaam. Hapa sio Kolosai, si ndio? Hapa ni Dar es Salaam, hapa ni Kibangu. Waraka wa Paulo mtume kwa kanisa lililoko Kibangu, Riverside, kwa mzee wa upako. Mtume anatuandikia hivi jioni ya leo. Mkuu wa ujenzi anasema hivi. Maana leo Wakolosai hawapo. Tuko mimi na wewe. Wale walishakuwepo walishakufa. Kwa hiyo ni mahususi kwa ajili yako bwana mheshimiwa pale. Mtume anatuandikia hivi. Anasema yeye ni mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu Baba. Hakujiita yeye. Maana sisi watumishi wa Mungu wako, mtu alijiita mwenyewe askofu, mchungaji, nabii. Na kuna mwingine ameitwa na watu. Muona ni kijana mpole, mnyenyekevu, anajua kufundisha, basi wewe utakuwa mchungaji. Atakupa usharika, atakupa jimbo. Na kuna watu Mungu amewaita moja kwa moja, yeye mwenyewe. Tikisa kichwa hivi. Hayo maneno yaingie kwenye kichwa chako. Kuna watumishi wangapi? Tatu. Kajiita mwenyewe, kaitwa na wazee, watu wamuona wa kanisa, huyu bwana tumpeke chuo cha Biblia, anafaa kuwa mchungaji. Na kuna watu Mungu amewaita. Paulo ndo anasema nimeitwa kwa mapenzi ya Mungu Baba. Na nyaraka hii Paulo anatuandikia akiwa gerezani, amefungwa. Hayuko Ramada Hotel, hayuko Sea Cliff, hayuko sijui wapi, hayuko kwenye kikao cha maaskofu, kafungwa. Ametembelewa na miongoni mwa vijana wake Epafra, Epafrodito, Epafra kamtembelea, kaenda kumtembelea mzee wake aliyemhubiri Injili gerezani na kumpa taarifa kanisa. Maana kanisa la Kolosai hakuanza Paulo, alianza Epafra. Kwa ile kazi ambayo nimeianza kule Ubungo, watu wako hivi na hivi na hivi. Anampelekea ripoti akiwa gerezani Segerea. Ingekuwa leo ingekuwa Segerea au Keko. Injili imetoka mbali mheshimiwa. Na watu walipelekwa Keko si kwa sababu walitokana viongozi wa serikali, walimhubiri Yesu wakafungwa. Tushukuru Mungu Baba, tumshukuru Mungu Baba, baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, siku zote tukiwaombea tangu niliposikia habari zenu za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote. Ninawaombea. Ninawaombea kwa sababu ya lile tumaini lenu ambalo limewekwa akiba mbinguni. Nawaombea kwa sababu habari zake zamani mmesikia kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu. Ndio maana naomba kama mliofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo Yesu, mhudumu lakini mwaminifu, naye alitueleza upendo wenu katika Roho, kwamba watu walioko Ubungo wana upendo wa ajabu katika Roho. Ametueleza Epafra kaja gerezani, ametueleza habari zenu. Sasa Paulo mtume anaandika waraka, uende Kolosai au uende Ubungo. Ndio anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia habari hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Tunaomba ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Tunaomba ili mjazwe maarifa. Nilisema Jumapili, Mungu atatenda makubwa kwako kuliko kuwa na gari na nyumba.
Mahali penye Mungu pana kitu zaidi ya gari, zaidi ya nyumba, zaidi ya kwenda Ulaya, zaidi ya ajira. Mahali penye Mungu. Ukiona mahali hamjengi nyumba, hamna magari, hamna furaha ya kuwa na fedha, hapa pana mushkeli. Mungu wenu sio huyu wa Biblia aliyemtajisha Hezekia. Mungu naye mhubiri mimi na kumtumikia miaka yote ni Mungu ambaye akikaa jangwani, jangwa linageuka kuwa ziwa la maji. Hata leo, ibada ya leo, Jumaa ya leo, kuna jambo Baba analitenda. Haleluya. Haleluya. Mahali Mungu akiwepo anatenda jambo zaidi ya fedha. Ndio haya ambayo mtume anaomba. Anasema hekima, maarifa. Wakolosai wa kwanza anasema mwenende hekima na maarifa. Tunaomba tangu tuliposikia habari zenu, tunaomba ili muwe na hekima na maarifa, ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana ikimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kusudi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa katika uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa saburi, mpate kuwa na zaburi na kila namna ya uvumilivu pamoja na furaha. Unasikia maneno haya? Kuna mambo hawa wazee wanayo makubwa makubwa. Namshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Baba aliyewezesha kupokea urithi wa watakatifu. Zamani watu wafikiri urithi wa watakatifu ni kuwa mpole, kusamehe wanaokutokea. Hiyo ni sehemu ya urithi wa watakatifu. Lakini watakatifu wana urithi zaidi ya tabia na mwenendo. Mwenendo mzuri, tabia njema ni sehemu ya maisha yao. Lakini wana zaidi ya hilo. Wana zaidi ya hilo. Wana hali ya uungu ndani yao. Ndio. Ndio. Na Mungu akusaidie. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Yesu alipokuja, au leo amekuja mwana wa Adamu hapa, si tumeomba pamoja? Anakuokoa na nguvu ya giza. Sema nguvu za giza. Alituokoa na nguvu za giza. Nguvu za giza, roho za uchawi, roho za mapepo, roho za mashetani, roho za uharibifu, roho za kuzimu ambazo zinaitafuna dunia. Alituokoa. Na alipotuokoa, mtume anasema hakutuacha hapo. Anasema akatuhamisha. Umeokolewa na nguvu za giza, lakini hajakuacha katika mazingira hayo. Anakuhamisha. Unahama, uhame kimwili, ile hali yako ya ndani ambayo ndio ile ushirika na nguvu ya giza inahama. Sema nimehamishwa. Na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunahama huko naingia katika ufalme wake. Mahali penye malaika, mahali penye maombi, mahali penye Roho Mtakatifu, mahali penye ndoto za milele. Yaani wewe wote unafukuzwa, wote majoka, unaota malaika. Kama juzi nimeota ndoto nzuri sana kweli kweli. Babangu alikuwa na magari, malori, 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 malori. Basi nimeota babangu mzazi nimemnunulia malori mawili ya tani ya 40 40 mawili. Nikamwambia bwana mkubwa, sasa ni zamu yangu kukununulia magari babangu. Hivi yuko mama naye mama marehemu. Ungekuwa ungeweza kukemea. Umeota marehemu, wewe umeota babako unakemea pumbavu. Babako anawakilisha Mungu. Usifuate maombi ya hao watoto wadogo. Niko na Mr. Mantembe bwana. Mimi nimemlia gari.
Tunaishi nyumba moja nzuri ya kifahari, familia hiyo. Niliwafahamu ni wawili tu, baba na jamaa moja, kakaangu moja na mama mzazi. Lakini dereva huyo gari ambaye nimemtuma alilete, yani mrefu wewe mfupi, mrefu utafikiri shetani bwana. Afu hana adabu. Ananiambia Sekelo, msalimie huyu, mwambie shikamoo. Nikamwambia mama, sikia mimi ni askofu. Mimi na watu kama wananisalimia shikamoo. Sasa yule akasema unamjibu mama yako dada yako? Najibu wewe usini wewe kimya. Mimi napoongea. Mimi na babangu mzazi tukao letu mmoja. Tukasema jamaa tumwajiri na kazi, tukamnyang'anya funguo wa gari, tukamwambia nenda. Ndoto kama si nzuri mheshimiwa. Ila mimi siamini ndoto, naamini Biblia. Ndoto huja kwa njia ya mawazo. Ambaye katika yeye tuna ukombozi. Ndani ya Yesu Kristo, Mtume anasema tumehamishwa, tumeokolewa nguvu za giza, lakini ndani ya Kristo Yesu tuna ukombozi. Tuna ukombozi. Tunakombolewa. Tunaokolewa. Ningetaka wewe uende mbali zaidi. Kinachomtesa mtu si dhambi tu, hata maisha. Nimeomba jana na watu kwenye kule duniani. Juzi nimeponya watu kwenye mitandao. Mzee upako na upako bwana. Walikuwa wengi, watu kama 8,000 wameshika simu. Tumaliza watu wengi wanakaa 30, 40, 7 kufunga simu watu maelfu. Shangilie Bwana kwa makofi kwa mpigo. Mama moja alipiga simu kwa njia ya mtandao wa TikTok, yuko Johannesburg. Nifikiri Mtanzania, kumbe ni Malawi. Ana mtoto wake ana siku 4 anakohoa kifua, anakunywa dawa haponi. Yuko Johannesburg mbali. Niliomba maombi ya maombi kama nilikuombea leo. Nikamwambia mama, mtoto anaitwa nani? Akasema anaitwa Pendo. Ana miaka mingapi? 4. Jana saa 8 mchana nilikaa tena kwenye TV na kwenye mtandao wa TikTok. Mama akanipigia simu. Mchungaji, nakushukuru sana. Mtoto wangu sinamsikia anacheza huyu. Ulipoomba tu. Yule mama niombewa, Roho Bwana akaniongoza. Sasa shika hizo dawa ambazo unampa mtoto. Nikamwambia Mungu wa mbinguni, mahali dawa zinaishia Baba anzia hapa. Baba anzia hapa dawa zinaishia. Kile ambacho kimekusudiwa na daktari kitendeke. Nakataa mateso ya mtoto Pendo, Pendo afunguke. Mtoto asiumizwe Baba. Mtoto anaumia. Naomba muhurumie mtoto. Usigairi Baba ile kazi ambayo ya Yesu ya msalaba ukaitende leo. Kwa hiyo watu kwako wakawa wanapona. Tumekombolewa. Nami naomba ukombozi wa Yesu utekelezeke juu ya maisha yako. Yesu akukomboe. Mmesamehewa dhambi. Yesu huyu ambaye yupo katikati yetu ni mfano wa Mungu asionekana. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Huyu tuliye naye hapa ni mfano wa Mungu asionekana. Ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hem, tazama unatembea na mtu mkubwa kiasi gani? Una mtu mkubwa kiasi gani? Tatizo ni imani tu ya kuamini unachokisoma kama ni kweli. Lakini ukiamini utajua kuna mtu mkubwa yuko miongoni mwenu. Yuko mfano wa Mungu. Huyu Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Vyote. Samaki wa baharini, binadamu wote, takataka zote, hata mashetani. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Yupo leo na sisi. Yupo hapa jioni ya leo. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vio mbinguni, vivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Wangapi mmempokea Yesu hapa kama Bwana na Mwokozi? Ndio. Kwa hiyo wewe unaishi na mtu ambaye ni mkuu wa viumbe vyote ambavyo viko mbinguni na duniani. Ndio maana mzee wa upako hata
Hata iwaje, iwe mchana iwe usiku, naamini watashindana, lakini hawatashinda. Sababu ni hizi: huyu Yesu niliyempokea ni mkuu wa viumbe vyote vinavyoonekana visivyoonekana, na atanishinda. Huyu ambaye ninaye hapa ni mkuu wa viumbe vyote vinavyoonekana visivyoonekana, na atanishinda. Subutu yao. Haleluya. Biblia inasema ikiwa ni vitu vyote vya enzi, yani enzi zote, mamlaka zote, usultani wote, vitu vyote vipo kwa ajili yake, na amekuwapo kabla ya vitu vyote visivyoonekana. Tatizo ni imani tuamini. Ndio maana maombi yetu ndani yake yameambatana ujasiri, hayana mashaka. Hatuogopi chochote chini ya jua tukiwa katika orbit yetu. Maana yule ambaye uzingatie mapenzi ya Mungu nini? Usiseme kila mahala, zingatia mapenzi ya Mungu nini juu yako. Ukijua mahali upo huko mahali sahihi, basi yeye anayemiliki ulimwengu unaonekana na usionekana yuko upande wako kule. Nilisema wiki iliyopita, kwa nini Chifu Kingalu, chifu wa Waluguru, alikuwa anamwambia mke wake kamchukulie maji ya upako mzee upako. Ni Chifu Kingalu, ni miongoni mwa chifu wakubwa sana, ni marehemu wa Morogoro. Alikuwa anachukua mafuta ya upako, maji ya upako hapa. Nini katika ulimwengu wa usultani na ufalme, wakiangalia nyota ni kama ile ambayo waliona majusi kwamba huyu kweli ni mchungaji, lakini kwenye ulimwengu usioonekana dua zake, yani wonder powerful nini? Yani dua zake zinatikisa nini? Kwa sababu Yesu tuliye naye yuko juu ya mamlaka zote. Anasema naye amekuwako kabla vitu vyote, na vitu vyote hushikamana na yeye, naye ndiye kichwa cha mwili, yani kichwa cha Kristo, kichwa cha kanisa, naye ni mwanzo, mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza Mungu utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake. Vitu vyote anavipatanisha kwa nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu yake ya msalaba. Kwa kuwa yeye, ikiwa ni vitu vyote vilivyo juu ya nchi au mbinguni, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, sasa amewapatanisha katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawa wala kunyanzi, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekewa juu misingi, hali mmeweka juu ya misingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kulia na kuacha tumaini la Injili mliosikia habari zake. Sasa nafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu, tena nayatimiza katika mwili wangu yote yaliyopungua ya mateso ya Kristo Yesu kwa ajili yenu, yani kanisa, ambalo nimefanywa kwa mhudumu wake sawa sawa na wakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo Yesu ndani yetu, tumaini la utukufu, ambaye sisi sote tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo Yesu. Nami najitabisha kwa neno hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kwake kazi atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu zake. Maana nataka ninyi nyote mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiungamanishwa katika upendo, wapate utajiri wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua habari, kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo Yesu, ambaye ndani yake yeye hazina zote na hekima na maarifa
zimestirika. Nasema neno hili, mtu yote asiwadanganye kwa maana ya kushawishi. Maana japokuwa sipo katika mwili, lakini nipo pamoja nami nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na udhibiti wenu wa imani yenu kwa Kristo Yesu. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni hivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujenga katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kuwa kutoa shukrani. Angalieni mtu asiwadanganye, asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Angalieni mtu asiwadanganye. Katika yeye mmetailiwa kwa tohara isiyofanywa kwa mikono, kwa kuvuliwa mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo Yesu. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutolewa kwenu kwa mwili wenu, alifanywa hai pamoja nanyi, kisha kutusamehe makosa yetu, akisha kufuta ile hatia iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, kisha kuzivunja enzi na mamlaka na kuzifanyia kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi, ambao mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Mtume anamaliza kusema, watu wa maana sana hawa. Anasema Aristarko mfungwa pamoja nami anawasalimu, Barnaba anawasalimu, Marko mjomba wake Barnaba anawasalimu. Mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mumkaribishe. Na Yesu aitwaye Yusto. Hao ni watu wa tohara, tena hao peke yao ni watendaji wa kazi moja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao waliokuwa faraja kwangu. Epafra aliye mtumwa wa kwenu, mtumwa Kristo Yesu, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na mdhibitike katika mapenzi yake. Unaona watu wa Mungu walikuwa wema. Epafra kila siku anaombea Kolosai ili wawe imara, wawe imara. Maana nalimshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya Injili, na hao walioko Laodikia, na kwa ajili yao walioko Aprogo. Luka yule mtabibu mpendwa na Dema wanawasalimu. Wanawasalimu ndugu walio Laodikia na kanisa lilo katika nyumba yake. Waraka huu ukisha kusomwa kwenu, fanyeni kwamba usomwe kwa kanisa la Laodikia pia, na ule wa Laodikia usomwe na ninyi. Mwambieni aliopogo aangalie sana huduma ile aliyopewa na Bwana ili aitimize. Salamu zangu ni mimi Paulo, kwa mkono wangu mwenyewe nimeandika. Kumbukeni kufungwa kwangu. Neema na iwe pamoja nanyi. Shalom, shalom. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo.